Unaweza kuniambia unafanya nini hapo? Eh? Nazungumza, unaweza kuniambia unafanya nini hapo?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Niseme kwa lipi?
Mume wangu, miaka ya Mungu tena sirudi. Shetani tu amenipitia. Naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe.
Yaani umeona itoshi kufanya upumbavu wako unafanya nyumbani. Afu mimi mpumbavu sana kiasi hicho, si ndio? Afu msia shetani.
Mume wangu, siwezi kurudia tena. Naomba unisamehe.
Nisikize mwanamke. Huo upumbavu wako na ujinga wako usimsingizie shetani. Si umeelewa? Usimsingizie shetani kwa upumbavu wako wewe mwenyewe.
Mume wangu, nakuapia haki ya Mungu. Hii siwezi kurudia tena, naomba unisamehe. Nakuahidi mume wangu, naomba unisamehe.
Wewe. Wewe. Acha kumsingizia shetani kwa ujinga wako na upumbavu wako.
Mokido. Mokido mume wangu. Mokido. Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Mokido.
We Shem, Shem. Mbona nipita hivi?
Mokido mume wangu. Naomba unisamehe. Mimi nimefanya hivi kwa mapenzi tu Mokido mume wangu. Mimi sina tabia hizi. Mokido. Naomba unisamehe mume wangu.
Dada, shida nini? Yaani kule nimekutana na shemeji. Hivi hivi amechanganyikiwa na wewe tena. Unalia nini?
Rozi mdogo wangu.
Unaumwa?
Rozi.
Basi usilie.
Mimi sio tabia zangu Rozi.
Mmegombana na shemeji?
Hapana. Rozi, mimi hapa kusema ukweli Rozi mdogo wangu unanijua mimi sina tabia hizo Rozi, niteleza tu. Ni shetani amenipitia Rozi. Mimi nitafanya nini?
Basi niambie imekuwaje? Eh? Niambie basi. Kwa umefanyaje?
Rozi, nimeelewa mdogo wangu. Sura yangu nitaweka wapi?
Usilie. Usilie. Imekuwaje?
Nimekosea sana mimi wangu Mokido.
Nini?
Nimemkosea. Nimeenda kwa mganga.
Kwa mganga.
Mganga amenipa dawa. Amefukia pale mlangoni. Wazi, mimi naifanya kama mapenzi lakini sio kumuumiza mume wangu.
Basi dadangu.
Lakini wewe mimi namaliza kufukia, kulikuwa hamna mtu yoyote. Nilijua sura yangu. Nikutana uso kwa uso shemeji yako. Basi mimi.
Usilie. Umesikia? Kwani shemeji amesemaje? Eh?
Hajasema chochote.
Hajasema kitu.
Wazi.
Basi kama hajasema kitu, usijali, ataisha. Usijali.
Maisha yetu nayajua mdogo wangu. Hatuna ndugu wa kutusaidia sisi wala kutujali. Mokido ndo kila kitu katika maisha yetu.
Naelewa dadangu, usilie basi. Mbona shemu anakupenda tu.
Mimi naogopa.
Usilie basi, unasikia? Ngoja mimi niende gengeni kwanza nikanunue nyanya tupike. Alafu mengine tutaongea baadaye, unasikia? Usilie, sawa?
Uamuzi wangu chukua shemeji yangu ndo huo.
Maanake wakati nakunyoa pale umeniambia kuna jambo nataka unipange. Alafu hujaniambia mpaka sasa hivi. Hebu niambie.
Unajua ndugu yangu, matatizo ni yale yale ya shemeji yako. Na sasa hivi lilipofikia limefikia katika sehemu moja mbaya sana yani. Kwa sababu mpaka dadangu kaingilia, na dadangu yule unamjua msela msela muuni muuni yule. Sasa hivi Esther ndo kabisa kabisa kabadilika kawa kama nyoka.
Hasikii, hambiliki, salamu hatusalimiani nyumbani. Yaani palipofikia ndugu yangu, da, nikasema bora nikuite ndugu yangu nije nikushauri, uende ukanishauri kitu ambacho kitanifanya mimi labda na Esther tukarudi kama zamani.
Sikiza nikwambie kitu. Unajua wanafalsafa, wataalamu wa maneno wanakuambia imani ndio kitu kinachomuongoza mtu katika kufanikisha malengo yake. Lakini huwezi kuwa na imani ya kufanikiwa kama hufanyi matendo yanayofanana na imani yako.
Unamaanisha nini?
Imani yako wewe imemtuma, yani imani yako wewe inaamini kuwa baada ya kuingilia ili swala dada yako huenda likawa linaisha. Lakini baadaye linaweza kuzua balaa kubwa sana. Hili jambo linaisha vipi? Mimi imani yangu inanituma vipi? Atokee mtu mzima, awepo mtu mzima wa kuliweka sawa ile jambo. Yaani huyu mtu mzima ambaye kwenye ndoa na miaka 10, 15 au 20, mwenye akili zake timamu, anaweza akakuweka chini wewe na shemeji Esther, akawasikiliza pande mbili zote, akafanya kitu kinachoeleweka. Tofauti na hapo, kama dada yako ameingilia ili swala, hilo ishakuwa tatizo. Dada yako muone, mimi najua.
Lakini kaka, Esther mke wangu mimi namjua vizuri. Yule mwanamke hasikii la mwazini wala la mnadi swala. Ndugu yangu, ni aheri ya kunguru ambaye anakula mizoga lakini anaishi, kuliko njiwa mweupe anapendezeshwa na uzuri wake lakini mwisho wa siku kafara kwa waganga. Serious nakwambia. Yule aelewi yule Esther, wewe unahisi akikaa na mtu mzima yule kweli mimi ataelewa kweli, atasikia na maisha atarudi kama zamani kweli?
Sikiliza nikwambie, mimi muda hujua niruhusu sana kupiga story hapo, kwa sababu simu kule anza vile vichwa vya kunyoa, afu mimi si cha kukusaidia ni hicho ambacho nimekwambia. Kama wewe huna mtu mzima wa kumfuata wa kuwaweka chini kulimaliza ili swala lenu na ndoa, mimi watu ninao. Sio, umenielewa kaka? Nitawaleta, wataweka chini, swala litaishi. Wewe nisikilize mimi. Wewe nenda. Ili swala niachie mimi nalimaliza. Si unaniamini? Wewe nenda. Mimi rafiki yako Mlombo nitalimaliza hili swala.
Esther! Esther! Esther!
Karibu. Karibu hivi.
Unajua mimi namuogopa nani?
Kwani kuna nini?
Huyu bwanako kaja maskani kwangu ananiletea pigo za kimama mama. Unajua mimi pigo la kitaalabu si mind.
Lakini mimi mbona sijaongea lolote baya?
Ukiona sura yangu tena hapa, ujue kimenuka.
Samahani Shemu. Shemu, nimekuita hapa nikwambie kuwa umwambie mkeo aachane na mume wangu. Sio mara moja wala sio mara mbili nakuta meseji zao za mapenzi katika simu yake. Kwa hiyo naomba umfikishie taarifa mkeo aachane na mume wangu Mrombo. Anachokitafuta atakipata.
Mlombo. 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 Shem!